Ladies and gentlemen, Ruto aondoka hapa nchini kuelekea Burundi, huku wabunge wakitangaza maandamano. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea in terms of kupiga subscription na kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Vile vile niruhusu niweze kumshukuru Mama Ann Njogu kwa credit ambacho ameweza kutununulia pamoja na kahawa. Ladies and gentlemen, niruhusu tuweze kusonga mbele. Kipindi ambapo Rais William Ruto ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea upande wa Burundi kwa kongamano ambalo waliweza kuliandaa pale, wabunge hapa nchini wameweza kutangaza maandamano endapo mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25 utaweza kupitishwa bungeni. Wabunge hawa wameweza kuhofia na wameweza kuonyesha kutoridhika kwao kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kutumia hela jinsi ambavyo aliweza kutumia mwaka 2023 katika bajeti ya mwaka 2023-24, mahali ambapo aliweza kuwanunua wabunge wakafika kule bungeni wakapitisha bajeti ambayo iliweza kuwanyanyasa wananchi wa kawaida. To make the matter worse, mpenzi mtazamaji, ni kwamba unaona hii bajeti ya mwaka 2024-25 itakuwa ni kubwa kwa ile bajeti ya mwaka 2023-24, kumaanisha wananchi wataenda kuteseka zaidi kuliko jinsi ambavyo waliweza kuteseka mwaka uliopita na mwaka huu. Alafu nataka kuniambia kwamba hii serikali ndio ya kuweza kumtetea mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Cha kushangaza ni kwamba Bwana Ruto kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba hataweza kuongeza tax, na kipindi kimoja aliweza kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuongeza tax, lakini baada ya kuweza kuingia mamlakani akaweza kuambia wananchi kwamba bajeti yake ya kwanza itakuwa tu ni kupunguza tax wala sio kuweza kuongeza tax.
Ongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Yaani mahasla waliamini kabisa kwamba hasla mwenzao angewaelewa na angeendesha maisha yao vizuri.
Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza, na hakuna hata tax itaongezwa. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza taxes.
Sasa basi, kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha wananchi ni kwamba katika mkono wa kushoto Rais Ruto anasema kwamba hataongeza ushuru, mkono wa kulia anaongeza ushuru. Na to make the matter worse ni kwamba Bwana Ruto anaongeza ushuru kwa wananchi bila ya kuunda ajira kwa wananchi. Na tunaelewa kwamba kipindi ambapo wameweza kuongeza ushuru, automatically there are those people who are going to be fired from their workplaces because kampuni haiwezi ikastahimili kuweza kulipa ushuru wa juu kipindi ambapo wako na wafanyakazi wengi. Sasa wabunge hawa wakiongozwa na Bwana Atandi wameweza kusema kwamba endapo Bwana Ruto atafanya mistake ya kupitisha bajeti, aprepare kwamba wabunge wataenda kuandamana pamoja na wananchi hapa nchini.
I would like to say that all these taxes that Ruto is trying to increase, me as Alego Usonga Member of Parliament, I'm going to oppose them. I want to tell William Ruto that we are not going to allow you to increase taxes. And I want to join those people who are saying that if these taxes must prevail, then we must go to for maandamano. Many countries that have achieved political and economic liberation Have resorted to public uprising when regimes become rogue. And we are going to continue and to enforce public uprising until those people who are in power, they begin to listen to the voices of the people.
Ladies and gentlemen, Waswahili waliweza kusema kwamba kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndilo kosa. Najua kwamba Wakenya tuliweza kufanya makosa kipindi cha uchaguzi uliopita. Hata kana kwamba Chebukati aliweza kuiba uchaguzi wake Raila Odinga, kuna wale ambao walikuwa wanamwamini William Ruto kwamba atakuja kulibadilisha taifa hili, aswa baada ya kuweza kumchomea Uhuru Kenyatta kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa ameharibu uchumi. So I'm speaking to those people who made mistakes na kuweza kumpigia William Ruto kura kwamba msije mkarudia kosa, kwa sababu if this is the first term William Ruto anawanyanyasa wananchi hivi, what about the second term yenye anajua kwamba haendi kuulizia awamu nyingine ya tatu? Si ataweza kutuua? Hata kutuua ataweza kutuongezea ushuru wa juu. Ladies and gentlemen, you know the mistake that William Ruto is committing ni kwamba anaongeza ushuru, anaongezea wananchi ambao wako na kazi ushuru, wananchi ambao wameweza kulemewa na hata majukumu ya nyumbani, bila ya kuweza kucreate job opportunity, kuweza kuhakikisha kwamba kuna wale ambao hawana kazi aweze kuwaleta kwenye bracket ya kuweza kulipa ushuru, ndio serikali iweze kupata mapato. Of course tunajua kwamba taifa haliwezi likasonga mbele endapo hatutakuwa tunakusanya ushuru. So the mistake that William Ruto is committing ni kwamba anaongeza ushuru na anaongeza ushuru wale wananchi ambao wameweza kulemewa na hali ya maisha, kuliko kuweza kuunda kitu ambacho kinaitwa ajira, aweze kuwaleta wale ambao hawana kazi kwenye bracket ya kuweza kufanya kazi, ili kuweza kuhakikisha kwamba at the end of the month ile idadi kubwa ya wananchi ambao hawana kazi wanachangia kuelekea kwa kikapu cha serikali kila mwezi. Tunaelewana mpenzi mtazamaji? Sasa kitu hichi ndicho kimeweza kuwaghadhabisha wananchi kwamba badala ya William Ruto kuweza kuwaundia vijana na wananchi kazi jinsi ambavyo aliweza kuwaambia kipindi cha kampeni, yeye ni kuendelea kuachisha wananchi kazi. Automatically kipindi ambapo ameweza kuleta bajeti kubwa, kuna makampuni ambayo yataenda ku lay off, wataenda kuwafuta kazi wafanyakazi wao. Sasa basi, wabunge hawa wakiongozwa na Atandi wameweza kuhapa kwamba wataandaa maandamano makali endapo hii bajeti itapita, na wamesema kwamba there are some countries ambazo wameweza kuandaa maandamano na kisha mataifa hayo yakaweza kupata matunda ya maandamano. Unakumbuka taifa kama Senegal ambalo liliweza kufanya uchaguzi mwezi wa tatu. Kuna yule rais ambaye alikuwa amewatesa wananchi kwa kuweza kuongezea ushuru, kwa kuweza kubadilisha katiba kila wakati. Ousmane Sonko, the prime minister of Senegal, led millions of Senegals to protest against the regime, against the finance bill, against the changing of the constitution, until wakaweza kumtoa mamlakani. So basi, endapo wabunge hao wataweza kujiandaa vizuri jinsi ambavyo wameweza kusema kwamba wataenda kuandaa maandamano mpaka waweza kuhakikisha kwamba serikali hii itatolewa mamlakani, bila shaka William Ruto hataweza kurudi mamlakani ifikapo 2027. Endapo wabunge kama hawa wataweza kujiandaa vizuri, 2027 William Ruto hataweza kurudi mamlakani. Because bwana, huyu mtu anawatesa wananchi. I heard him last week speaking that atakuwa anaongeza ushuru mpaka ahakikishe kwamba taifa la Kenya linajitegemea. Kitu ambacho kinawashangaza Wakenya ni kwamba William Ruto anaongeza ushuru na anaendelea kukopa madeni, na hizo pesa zenye anakusanya ushuru pamoja na madeni hazionekani mahala ambapo zinaenda. At least Uhuru Kenyatta was taxing and was borrowing Kenya, borrowing loans. At least tunaona barabara zake kipindi ambapo mvua inanyesha, lakini William Ruto anakopa madeni, anaomba ushuru, lakini hakuna maendeleo. I'm very happy Na mbunge wa Embakasi Mheshimiwa Babu Owino ambaye ameanza kuwafunza wananchi kuhusiana na Finance Bill ya 2024-2025. Babu Owino ameanza kupita kwa kila constituency akiwaambia wananchi kwamba huu ushuru ni mkubwa, huu ushuru utakuja kuwafanya wananchi wakose ajira, huu ushuru utakuja kuwafanya wananchi wakose karo.
Ngoja, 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 shika hii. Aya, nataka mnisikize. Wacha nianze na huyu. But ukiamka na waomba. Ukiamka because ameshika microphone, wacha endelee alafu ikuje kwako. Ukiamka sema tu chenye unafikiria inafaa ifanywe. Sio ni sawa? Tusianze historia, twende direct ili watu waongee. Aya, tuendelee. Twende.
Haya, habari zenu wana Dagoretti. Yangu mimi, habari ya wana Dagoretti yangu mimi, nimekaa katika hiki kikao, lakini nimepata kusikiza na sijapata mtu ameraise agenda ya kwamba tunaongelea mambo ya budget.
Aya, tunyamaze kidogo tumsikize.
Na kulingana na jana vile mimi nimefuatilia katika televisheni na wapi kwingine wakubwa wetu wakiongea, ni kwamba tax inataka kupanda kutoka 16 kulingana na kuelewa kwangu iende sijui 20, na ikienda hiyo 22 ina affect zile vitu tunatumia. Mimi nasikia inaanza kwa mkate. Kwanza mkate imeleta shida sana. Ati mkate sasa nanunua 65 na next week nitanunua 95. Mimi hiyo kitu ninapinga, ninasema mambo ya tax si baya, hatukatai kulipa, lakini ichukuliwe ianziwe chini polepole. Hata kama tunajenga nchi hatujakataa kulipa, lakini naomba ichukuliwe katika hali njema, tupelekane polepole ndio tuweze kwenda mbele. Watu wengi hatuna ajira saa hii, na katika hiyo ajira hatuna, tunatakiwa katika kila kitu. Mambo ya kuku, kama mimi niko na kuku tatu pale Gicagi, pia ninasikia nitajilipia tax na niko Nairobi na sina kazi. Kwa hivyo mambo ya tax mimi napinga, ikae vile vile, tuanzie chini ndio mwananchi apate nguvu, tuweze kutengeneza nchi yetu.
Asante.
Mambo ya tax nimepinga.
Asante sana. Tumesikia vizuri sana. Sasa hivi ndio mambo kuko. Umesikia jinsi ambavyo ameongea. Kutakuwa na public participation tena nyingine ya finance committee. Hiyo mambo ya tax tutaiongelea hapa kwa hii hall vizuri, ili mwananchi asidhulumiwe na asiumie. Sio ni sawa? Sawa sawa. Wacha.
Endapo wabunge wataenda kushikilia huu msimamo ambao wameweza kusema kwamba Babu Owino ataendelea kuwachanua wananchi jinsi ambavyo umeweza kuona. Wengine wameweza kusema kwamba wataandaa maandamano endapo William Ruto atawanunua wabunge apitishe hii bajeti ambayo itakuja kuongeza pesa ya mkate ama bei ya mkate, itakuja kuongeza bei ya mafuta, itakuja kuongeza gharama ya maisha hapa nchini. Basi Wakenya wataweza kugundua kwamba hii serikali ambayo walikuwa wanaita kwamba ni ya Mungu itakuwa ni ya kuyanyanyasa. Anyway, what is your take, ladies and gentlemen, kuhusiana na maandamano ambayo wabunge wameweza kusema kwamba wataandaa endapo hii bajeti ya mwaka 2024-2025 itapitishwa? Kumbuka kwamba hii ni bajeti ambayo itakuja kukuongezea ushuru ewe Mkenya. Msije mkongojea Raila Odinga akuje kuwatetea. Nyinyi kwanza, nyinyi wa Kenya ndio mnapaswa kuweza kujitetea kwa kuweza kuchukua kitabu chako kama changu hapa hivi, weza kuchukua kitabu chako mpenzi mtazamaji, uangalie president ameweza kufanya nini ambacho kinakusaidia. Angalia governor ameweza kusaidia ni, ameweza kufanyia nini ambacho ni cha kukufaidi tangia ulipoweza kumpigia kura. Senator ameweza kukusaidia nini? Mbunge ameweza kukusaidia nini? MCA ameweza kukusaidia nini? Ili ifikapo 2027 tufanye mabadiliko. Tupatane kwa kanda ijayo.